J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
15 watu waambie kwamba ni dabi ya 15, so na dabi ya 6, afu mechi yenyewe dabi haichezwi. Mimi sijionee huruma, mimi naonea huruma watu waliosafiri kutoka mikoani na kutoka nchi za watu. Si unanielewa? Mtu ametoka Mbeya, ametoka Sumbawanga, ametoka Mwanza, ametoka Kigoma, ametoka Kenya, ametoka Rwanda, ametoka wapi Kongo. Watu wametoka Zambia. Au sasa wanakuja hapa wanasema tunaenda kuiangalia dabi ya 6 sio ya 5 Afrika. Alafu anakuja hapa ametumia gharama zake za safari na za kulala na kula. Alafu anakuja dabi haichezwi. Je, anaondoka na furaha au anaondoka na huzuni? Basi kama ni vipi? Kama vipengele na viweka Simba au vipengele na viweka nani, basi tujue. Wewe nadhani ni mwandishi, nauliza swali moja. Umeziangalia dabi ngapi toka umekuwa mwandishi?
Nyingi sana Afrika na nje ya Orlando Pirates pamoja na
Ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga umeziangalia ngapi toka umekuwa mwandishi?
za miaka ya 2000.
Toka umekuwa mwandishi. Toka mwaka 2000 umeangalia dabi ngapi? Zipo nyingi. Naomba uniambie, kwa sababu watu wanapo dabi, yani wanapofanya mazoezi ya mwisho lazima muingie kwa ajili ya kwenda kuchukua habari. Watu wanajipangaje, watu wanaendeleaje, na je mchezo wa kesho utakuwaje, si ndio hivyo? Je, ulishawahi kuingia katika dabi yoyote, sio Simba sio Yanga, kwa ajili ya kwenda kuangalia, mazoezi ya mwisho? Ulishawahi kushuhudia? Sasa iweje kwamba leo TFF waje na kipengele kusema kwamba wale wamewazuia, kwao yani tuseme kwamba kwao mechi haichezwi kwa sababu wale wamezuia kufanya mazoezi ya mwisho?
Kwa mzee wa mashuka, hiki ambacho imefanya Young Africans imeleta timu, tumeona kama kawaida, japokuwa mchezo ulitangazwa umeahirishwa, tukashuhudia mmetoa kikosi, mmefanya warm up
Mimi ninachomuomba Engineer Hersi ni rais mwenye elimu yake. Yaani hii dabi tusihesabu kwamba leo imechezwa. Dabi leo imechezwa. Kama dabi haitachezwa leo, basi tuseme ndo wao wamekuja, au
au mashabiki wa Simba waondoke.
basi tuseme kwamba kitu kimoja, kama dabi leo haijachezwa, tuseme dabi ndio imeisha leo. Yaani sasa hivi tuanze kufuata kanuni, tuache masuala ya kuvibeba hivi vilabu. Na ndio maana watu wakiongea kutokana na jinsi watu wanavyofanya, tayari watu wanasema kwamba huyu anatakiwa kufungiwa. Haya sasa leo watu wameongea maneno mangapi? Basi wafungie wote hadi mashabiki. Mimi nimemsikiza mtu mmoja hivi anaitwa Mzee wa Kudele. Amesema hivi, kanuni ya kufanya mazoezi ya mwisho ipo. Ila lakini vilabu vya Simba na Yanga vilishawekeana wao kanuni zao wako wenyewe. Kwamba bwana, mimi napokuwa ni uwanja wangu nalinda uwanja, wewe usije kufanya mazoezi. Na miaka yote iko hivyo. Si unanielewa? Kwa ina maana sasa kwamba TFF wanafanya vitu ambavyo kwamba watu walishakubaliana. Kwa ina maana hao walitaka yaani wameamua kufanya hivyo kwa sababu gani? Wanajua kwamba hawaiwezi Yanga kwa kipindi hiki. Yaani waliamua kuvunja ile kanuni ya kwamba wamewekeana wao kwa wao. Wameamua, tukamuulize dalali, usiku ukiongea na dalali umuulize kwamba hivi katika dabi ambazo mmecheza mlishawahi kwenda kufanya mazoezi ya mwisho? Labda unaweza ukasema labda mimi ni mdogo nimeanza kuangalia mpira mwaka 2000. Tuwaulize wachezaji walioicheza dabi. Usimuulize mtu ambaye ni shabiki hajaicheza dabi, muulize mtu aliyecheza dabi. Mfuate mchezaji aliyecheza dabi. Kwamba bwana, je, katika dabi ambazo mlishawahi kucheza, je, kuna mazoezi ya mwisho mlikuwa mnayafanya? Alafu atakwambia. Wakati mimi sijaujua mpira nilikuwa nilihadisiwa kwamba uwanja huu wa Shamba la Bibi imechezwa dabi. Baada ya kuchezwa dabi, kipindi cha kwanza Simba kapigwa goli 4. Baada ya kupigwa goli 4, imefika half time Simba hakurudi uwanjani. Mimi nilizoziangalia ni mbili, yellow ya pili 2021. Mechi imepangwa kuchezwa saa 11. Tumekuja mpaka uwanjani, watu wamekuja mpaka uwanjani, watu wamesafiri, wametoka wapi, watu mpaka watu wamekodi mandege ya private. Inafika saa 8:30 taarifa inatoka TFF, mechi haichezwi saa 11, inasogezwa saa 1. Kisa Yanga mwenyeji. Yaani Yanga kiwa mwenyeji tu lazima kuwe na vipengele.
Yaani Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo wa dabi lazima kuwe na vipengele. Mbona wao tumecheza mechi yao tukuja kufanya mazoezi, mbona tumecheza na tumeshinda mechi? Alafu sasa wewe unakaa public, kiongozi mzima wa Madunduka unasema kwamba kikosi chetu ni cha bilioni 7. Je, kikosi cha bilioni 7 kinaweza kuogopa kikosi cha bilioni 2? Sometime kwamba na yani wenyewe Simba si yani mimi na waumu, yani viongozi wa Simba hawajatendea haki mashabiki wao waliotoka mbali. Yaani mashabiki wao hawajawatendea haki.
Sasa mzee wa Mashuka, la mwisho unawaambia nini sasa wadau wa soka? Kila mtu anatoa maneno yake sasa hivi.
Yaani mimi kuambia wadau wa soka ni kwamba mechi imechezwa, haipo tena. Haipo.
Mechi haipo, mwenyewe mmemaliza dabi.
Yaani sisi tushaimaliza dabi, tumeshakuja uwanjani, walioingia ndani kwa sababu mimi sijafanikiwa kuingia ndani, kadi yangu ninayo, nimekata VIPB. Hii hapa nimekata VIPB 30,000, lakini sasa kama wao wamenani namna gani basi hii hapa tuseme kwamba Yanga tumekusanya mapato pasipo kuchezwa mechi. Kadi yangu hii hapa 30,000 imeshaenda. Yoyote aliyekata kadi yake, yani mimi naonea huruma watu wa mbali. Mtu amekata VIP 50,000. VIP A amekata 50,000. Afu leo hii ametoka mkoani, leo unakuja kumwambia dabi haichezwi. Itafikia mahala sasa tutakuwa tunaangalia dabi watu wa Dar es Salaam tu peke yao, na Dar es Salaam wenyewe wakuchagua. Itakuwa inatangaza dabi, watu wanasema tukienda naweza kachezwa au isichezwe. Kwa sababu itabiliki. Ujue siku zote mpira uailishe siku tatu za nyuma. Usiailishe siku moja au masaa. Yaani siku mbili tatu uailisha mechi. Sasa unapokuja kuailisha dakika za majeruhi, mtu tayari ashajua kabisa naenda kupata furaha, naenda kutoka na majonzi, nijue nyumbani narudije, lakini nyumbani unamrudisha bila matokeo yoyote, na tunaenda wapi?
Basi mimi nikushukuru sana bwana mzee wa Mashuka, unaona muda unatutupa mkono.
Nami nashukuru. Nashukuru.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.